Yake akasema anaenda kuishi kule mjini. Alipofika mjini, baba alimpa mali yake, alienda akakula na watu wa mjini. Mali yake ilipoisha, alianza kula na nguruwe. Wakati mwingine ukiasi madhabahu, ujue ya kwamba unaenda kukula na watu wa nje, na wakati wale watu watakuacha nje, nawe ulikuwa umeitwa kwa madhabahu, utaanza kula na nguruwe. Mtazamaji wangu, tuwe watu wana reason. Wakati mwingine unaweza jipata kwamba wewe ni mwombezi. Nataka kusema kama wewe ni mwombezi, ujue unalinda kanisa mahali pakubwa sana, unajenga kanisa mahali pakubwa sana, una huduma kubwa sana, na ina malipo yake hapa duniani. Kwa sababu niseme hivyo, utakuta una nguvu sana, utakuta umebadilika wewe si vile ulivyokuwa, kwa sababu wewe ni mwombezi. Kwa hivyo utakuta wakati uko mwombezi unashikana na watu wa nje walio wale si waombezi. Shetani ni mwerevu sana, anajua mbinu ya kukupata. Lazima akuletee watu wenye unajua, lakini hawafanyi huduma yenye unafanya. Hawa watu watakuconfuse, watakutoa imani mpaka wakupeleke nje. Wanakuja watu watano, ukiangalia kweli wana nguvu, watakuonyesha miliki nyingi, watakwambia mambo mengi ya nje, lakini nataka kuambia, haujui mahali mwenzako yule wa nje atamalizia. Akikutoa katika imani akupeleke nje ya mataifa, unakuwa kama huyu mtoto mpotevu. Unaanza kula na watu unaanza kula na nguruwe. Sasa ukitoka kanisani na uende kule nje na ushike watu wa mataifa, bahati mbaya ama nzuri, huyo ndugu akarudi kwao nyumbani, wewe ukabaki mjini. Hauna mtu sasa wa kukushauri, maana mashauri ya watu wa nje yana siku za kuexpire. Inafikanga mahali kile walichokuambia last month hawezi kuambia tena, maana hatashindilia kuambia, na kile kinakuwa kama mzigo ndani mwako, maana umekipokea. Ujihadhari sana mpaka uwe mwelevu sana, ili ya kwamba vitu anavyoweza kuambia visije vikakufanya ukakufa moyo. Ukifa moyo, wewe ndio uko hatarini. Number 1, kanisa la Bwana litakudai. Number 2, wewe mwenyewe umekufa moyo. Number 3, neema itakufanya vibaya. Kwa hivyo nataka kuelewe mtazamaji wangu, kama vile ambavyo njiwa niliyofuga nikatoa mabawa haingeweza kurudi mahali ilitoka, Mungu anakasirikanga, anakutoa mabawa akiona unamsumbua ili upate kukaa katika nyumba yake. Anaweza haribu uhusiano wako wa kimaisha ya ndoa, anaweza haribu kazi yako, anaweza ng'oa mabawa ya amani ndani mwako, alafu unakosa kupaa mahali, then unaishi pale. Ni kazi ya Mungu anayoifanya. Kwa hivyo unapitia maisha mazito, lakini uko katika nyumba ya Bwana. Narudia kusema, wakati ambapo niling'oa zile njiwa mabawa, nilikuwa nang'oa zisirudi mahali zilitoka. Nisikilize vizuri. Mungu akikuonya jambo na anaona husikii, anang'oanga mabawa ili ukae ndani mwa nyumba yake, lakini amekung'oa mabawa usirudi mahali ulipotoka. Lakini sasa ni punishment, kwa sababu amekung'oa mabawa, umekosa kazi, hauna amani, watoto hawasomi, chakula kwa nyumba ni shida. Na haikuwa hiyo chanzo, because wakati nilikuwa nang'oa huyu ndege mabawa, huyu ndege alikuwa anaishi ndani mwa nyumba, hangeweza kwenda nje kujitafutia kwa sababu anaogopa adui atamkamata. Wakati mwingine ukifanyia Mungu mzaha, anang'oa mabawa, unabaki ndani mwa mateso, ili mtu asikutamani, asije akaharibu imani iliyo ndani mwako. Mungu anang'oanga mabawa ili mtu asije akakuletea vikwazo, ili ulinde nyumba ya Bwana.
Lakini kwa nini umtese Mungu ang'oe mabawa ndio ulinde nyumba ya Bwana? Watu wengi mmeng'olewa mabawa, watu wengi mnapitia mashida kung'olewa mabawa kwa sababu ya kumtesa Mungu. Usifanye Mungu afike kiwango cha kung'oa mabawa. Usifanye Mungu afike kiwango cha kutoa mabawa. Usifanye Mungu afike kiwango cha kunyima maji ndio usiende mbali. Mwanadamu amejitengenezea visima, amefuga samaki. Samaki ya mwanadamu amejitengenezea ni tofauti na samaki ya Lake Victoria. Ukiangusha samaki ndani mwa Lake Victoria, hautaivua saa hiyo, inaendanga mbali kabisa. Lakini yenye umeweka kwa beseni, ukirusha ndani samaki, unajua tu bado utaikula. Namaanisha nini? Mtazamaji, Mungu asije akakasirika nawe akakutoa Lake Victoria. Itakuwa shida kwa sisi, watoto wako wako wapi? Itakuwa shida kupata chakula, itakuwa shida kucommunicate na watu, yani hauko kwa nchi. Maana bahari ya wanadamu ndio hii hewa tunayoipumua. Hii hewa kwetu ni hewa, kwa ndege, kwa samaki wa baharini ni maji. Sisi tunaona maji kwa macho yetu ni bahari, lakini samaki baharini wanajua ni hewa. Vile ambavyo samaki wa bahari hawezi survive kwa hii anga kwa sababu haya ni maji. Vile ambavyo hawezi survive baharini. Hivyo ndivyo ilivyo. Wewe unaona ni bahari, samaki haoni ni bahari, anaona vile unaona. Lakini ukumbuke wewe unaishi chini ya bahari. Vile ambavyo samaki wanaishi chini ya bahari. Si ni chini. Hapa chini, si umekanyaga chini. So Mungu akiangalia kwa maono akiwa juu, anaona bahari. Ukipita wingu lile wingu nyeupe, hii yote ni bahari. Mahali kuna upepo ni bahari. Upepo ni bahari. So samaki hawezi survive. Samaki anaona nyinyi ni watu mnaishi baharini na mnaishi chini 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 ya bahari. Yeah. Mnaishi chini ya bahari. Mnaishi chini. Tuko chini ya bahari. So hii ground ndio bahari inafika kwa wanadamu. Na kwa wasamaki na nyangumi wana bahari yao. Wakati mwingi unasikia upepo puu, inaangusha miti, mvua inakuja. The same bahari inapochafuka inaendanga hivyo. Hata samaki nao huko baharini wana mambo yao tu. Kuna wanyama ambapo bahari ikichafuka wanajificha, wanaona ni kama watakufa. Na kweli unaweza pata wameuawa mpaka wametupwa kando kando ya ufuo. Kwa hivyo nataka kufundisha Mungu asikutoe baharini. Uhai wa mtu, wakati uhai wake umetolewa baharini, ndio wakati anakufa. Ukitaka kuwa samaki, toa baharini, wacha pale. Na uchunge sana mwewe, utaona anakufa tu. Sababu hawezi survive. The same unaona mtu akiwa ICU ni kama uhai wake umetolewa kwa bahari ya mwanadamu. So wanamtafutia lakini isha katika kwake. So kuna vile ambavyo Mungu hufanya. Haya tutazidi kujifundisha kama mtumishi Paul wakati Yesu atapenda. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usiku wa leo na kufundisha kama mtu aliye na akili ya timamu, na kufundisha kama mtu aliye na Roho Mtakatifu, kama mchungaji aliye na Roho Mtakatifu, na kufundisha jambo ambalo linafaa likusaidie maishani mwako. Kama utakuwa na akili na kuyafata, yatakuwa faida kwako. Mimi ni nyangumi katika bahari la El Shaddai. Nyangumi umeza samaki na utapika samaki. Nyangumi hakulangi samaki, yeye anameza na anaitapika. Mimi ni watoto wa Mungu, na waweka mahali ambapo nikiona adui anayetaka kuwamaliza, na wameza kiroho, na waficha ndani mwangu, then na watapika. Kuwatapika ninapowaletea neno la Bwana.
Nitakapomaliza ibada ya usiku, nitachukua mioyo zenu nifiche. Then asubuhi ninapoomba ninaziachilia sasa, kwa sababu ibilisi hutembea usiku sana. Shetani anapenda kutembea usiku, na yeye hutembea na kulenga yeye asiyemjua, bora amewekwa muhuri. Kuna watu washawekwa muhuri wa kansa, kansa inaanza usiku. Kuna watu wamepewa muhuri wa kuzimia, wanazimia usiku. Kuna watu wamepewa muhuri wa kunyongwa na mashetani, wananyongwa usiku. Kuna watu, so mihuri nyingi zimegongwa kulingana na Ufunuo wa Yohana, mihuri nyingi zimegongwa. Kwa hivyo mimi nimekuja kushauri na kusema nikubali tu kama nabii, nikubali kama mtumishi wa Bwana, nikuficha vile ambavyo nimeficha majina yenu Jumapili. Watu wana ushuhuda, watu wana ushuhuda. Nitawaletea hata baadhi ya ushuhuda wa watu. Mungu anisaidie sana, na ninaomba kama uko pale nyumbani na una ushuhuda, nitumie ushuhuda wako nijue makubwa ya Yesu. 0725 78 3902. Nitumie ushuhuda wako ili nieleze watu mazuri ya Yesu wa Edeni. Usiogope kutestify na kuomba kwa jina la Yesu. Nipe ushuhuda wako, tuma kwa 0725 78 3902, kwa maana ninahisi ndani mwangu niseme habari ya ushuhuda ulio nao ili iwe baraka kwa mwingine, maana imani yako ni ya juu sana. Kwa hivyo mtazamaji wangu, na kuomba kwa jina la Yesu, wacha niwe na kuficha chini ya uvuli wa Yesu. Niruhusu tu, hata kama ni mwenye dhambi, lakini tuachane na dhambi, tuangalie kufichika katika nguvu za Yesu. Wacha nikufunulie siri. Kuna kwetu nyumbani jirani ambayo sitataja, majirani ni wengi, alikuwa mwizi sana, alikuwa mwizi sana. Mama aliyenizaa alikuwa na complain kila wakati, then tukamchukia sana kwa sababu alikuwa yeye ndiye alikuwa anaiba. Tukamchukia sana, tulimchukia sana, maana alikuwa anaiba vitu sana. Lakini wacha nikueleze, siku moja ilifika, ng'ombe yetu inataka kujifungua saa 6 usiku, na sisi hatujui kuzalisha, na ng'ombe imeshindwa. Mama la ajabu alisema, enda muite yule ndugu, yule kijana. Tukaenda usiku na koroboi, tukaenda tukabisha. Akafungua, maana tulimwambia ni mimi Kennedy na ndugu yangu. Akaniuliza, leo usiku mnataka nini? Tukamwambia mama anakutaka uende umsaidie. Saa 6 alitoka na miwa na kula. Kumbe ni miwa zangu mimi nilipanda huko chini, alikuwa ameiba. Anakuja akikula miwa. Aya, mama yangu kumuona, mama hata kuona miwa, aliona ng'ombe isaidiwe. Mama yangu hakuangalia miwa. Imagine alikuja anakula miwa. Tena anamuongelesha, anamuuliza ilianza kuumwa saa ngapi, na anakula miwa akimeza tu. Lakini mama hakuangalia miwa. Mimi Asheri si kuangalia miwa, na ni zangu ameiba, tuliangalia ng'ombe isaidiwe. Kuna watu hawajui wanaweza angalia nini katika maisha yao, wanapotelea kuangalia vitu visivyo na maana, wanaacha kuangalia vitu vinavyoweza wasaidia. Alisaidia ile ng'ombe mpaka ikapata ndama. Tena mama akachukua shilingi 100 akampa na akamwambia asante. Hakuangalia tena miwa, hakuangalia. So nataka kueleza kinachosababisha watu wakose kubarikiwa ni madharau, lakini hawajui kesho.
Usidharau mtu yeyote, usidharau. Haujui vile atakusaidia kesho. Ukiona mtu akiwa na shida, usimtangaze na kumsema. Haujui vile ambavyo atakusaidia kesho. Mungu ni mwaminifu kwa wote. Akatueleza vizuri, wacha ngano na magugu zikamee pamoja. Atakapokuja mwenyewe atajua jinsi ambavyo atakavyong'oa. So hizi ngano na magugu, magugu ni akina nani na ngano ni akina nani? Ngano ni wala wanaosikia wanaopenda mafundisho, Biblia inasema, na kutamani, wacha kusikia, kutamani kulisikiliza neno la Bwana. Kuna kusikiliza neno la Mungu na kutamani. Mtu anayebarikiwa ni yule ametamani. Kama wale watu wawili walionipigia saa moja wakaniuliza, Prophet, tunatamani utufundishe neno saa 2. Nikawaambia niko tayari, nitawafundisha neno lenye Roho Mungu atanipa. Hawa watu wamekuwa na matamanio, wametamani ndani mwao, wana kiu ndani mwao, wana njaa ya neno. Hao ndio watu watakaobarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuimbe na wimbo huu, alafu sitasoma maandiko leo. Baba ananiambia nitafundisha tu na ili nipate ushuhuda wa watu na nipe mwangaza, niwape mwangaza wa kesho. Na samahani kama nitaimba wimbo wa kiroho kwa lugha yangu niliyozaliwa nayo. Please, Mungu akubariki tu nao, kwa sababu ni muda karibu miaka 10 sijaimba huu wimbo. Ni miaka karibu kadhaa sijaimba huu wimbo. Lakini nikiwa hapa nimesikia Roho Mungu akisema niimbe. Na naomba tuimbe nawe. Na kama hutaielewa, Roho Mtakatifu aingilie ndani mwako ukaujue. Ni miaka mingi lakini nimesikia malaika wakiimba nikiwa hapa. Na huu wimbo ulinijenga wakati nilikuwa naokoka. Nilikuwa nautumia huu wimbo wakati nilikuwa kwa toba. Na sijui kwa nini imekuja leo na miaka yote sijaikumbuka. Nimeimba nyimbo zote lakini wimbo ndio nimepata. Ninaomba tu hata watu wangu, watoto wa studio wataniwekea tu hiyo tune ili niwe naimba, wananikumbusha kila wakati. Malaika aliyenikumbusha asimame azidi kunikumbusha kila wakati. Wimbo huu ni wa kiroho na ni wa Kiluhya. Lakini nakuomba tu jaribu tu Roho Mungu akufunulie na Mungu atakusaidia sana. Najua mnaijua, lakini kwangu mimi nasema naipenda tofauti vile unaijua. Tutaimba pamoja. Yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi, yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi, yabo balinjira mushilibwa, yabo balanyola tsikhabi, yabo balinjira mushilibwa, yabo balanyola tsikhabi, yabo basaranga bonyine, yabo balanyola tsikhabi, yabo basaranga bonyine, yabo balanyola tsikhabi. Yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi, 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 yabo balinjira mushilibwa, yabo balanyola tsikhabi, yabo balinjira mushilibwa, yabo balanyola tsikhabi, yabo basaranga bonyine, yabo balanyola tsikhabi, yabo basaranga bonyine, yabo balanyola tsikhabi, yabo baliranga bonyine, yabo balanyola tsikhabi, yabo baliranga bonyine, yabo balanyola tsikhabi, yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi, yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi, yabo Bonyene yabo balanyola sikhabi, yabo bikanira bonyene yabo balanyola sikhabi. Oh, yabo basalanga bonyene yabo balanyola sikhabi, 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 yabo balinjira mushilibwa yabo balanyola sikhabi, yabo balinjira mushilibwa yabo balanyola sikhabi, yabo basalanga bonyene yabo balanyola sikhabi, yabo basalanga bonyene yabo balanyola sikhabi, yabo bikanira bonyene yabo balanyola sikhabi, yabo bikanira bonyene yabo balanyola sikhabi. Hallelujah. Wale wanaotubu, wimbo unasema wanaotubu peke yao hao ndio watakaobarikiwa. Wimbo unasema wale wanaokesha peke yao. Gundua kuna baadhi ya wadada ndio wanaombea waume wao, lakini pia wanawapiga vita. Kama unaombea mume wako, number 1, anafaa kurespektiwa. Number 2, ulimi. Ulimi. Ulimi umewaletea shida. Kitu ya kwanza, kila mtu ana hasira, hiyo najua. Sasa shida ni kulia. Kuna mambo mwanamke ukata kwa sababu ana upanga. Mwanamke ana upanga, mwanaume ana upanga, na wajaruhusiwa itoke isipokuwa upanga utoka akiwa na hasira. Na upanga ule unapotoka anakata mtu mahali popote tu katika imani ya kiroho. Ukiniuliza prophet unasema nini? Mtu yoyote anayejua neno la Bwana ana upanga. Alafu wanaotiwa mkononi upanga ni wale walio na imani kubwa sana. But kila mtu ana upanga. Hata wengi ndani mwa nyumba zenu mna upanga, lakini haijawahi kata hata mti peke yake. Haijawahi fanya kitu, lakini ina upanga. Ukiulizwa hii upanga ni wa nini, utasema upanga niko nao kwa sababu ya adui akija. Na akikuja usiku kama umelala, hiyo upanga ndiye atakwambia nyamaza kimya ama nikatekate na upanga wako. So watu wengine walipokea vipawa, ibilisi anatumia vile vipawa kupiga ndoa zao, lakini hawajaigundua because hawajui kutumia vipawa walivyo navyo. Unakitumia kipawa vibaya, unatumia vibaya. Unapombea nyumba yako, unapombea nyumba yako yenye unaona ni yako, jambo la kwanza unaanzanga kujiangalia. Kuna mishale ama upanga uliotumika ukamkata nao. Mfano, ikiwa dada anaweza tumia meno yake wakiwa wanakorofishana akauma mme wake, amuume mkono ama amuume bega ama amuume mashavu, amuume hivi. Jambo la kwanza, si vizuri akutolee mahari na umemuuma. Unakuanga umemuua, utabaki hata kama kifo kipo, unamuua haraka. Na kifo chake kinamkujia, anaanza kuvimba mwili kwa sababu ulimuuma. Sasa hapo ndio unaonanga inaitwa unajisi. Unapoinua meno kumuuma, Haifai mrudiane kulala kitanda moja kawaida kama hamujatakaswa. Na kama amekuuma na mkalala pamoja na mkazaa, angalia habari ya watoto. Inafikanga miaka ni shida mpaka watakaswe. Unaweza kuta ujalea, sababu hiyo kitu inasimamanga. Ni mbaya sana, ni mbaya zaidi. Hao watu wanafaa kufanyiwa nini? Kuna wale wasiamini madhabahu, sijui kama hii inafanyanga, wanaenda kwa wazee wa nyumbani, bibi anaenda kwao, watamtengeneza. Wazee ni werevu sana. Then watamwambia enda na hii ng'ombe tunakupa, na hiyo ng'ombe imeongeleshwa, umpelekee kama ni kondoo ama mbuzi. Na pia watampea kuku, wamwambie utakapofika uchinje mkule na yeye. Ndio hiyo laana iwaondokee. Wanajua baada ya kuzaa watoto mmejiletea balaa, haifai. Hiyo ni ya kwanza. Labda umepitia hiyo changamoto, unafaa kufanyiwa nini? Hatujifiche kama Musa, unafaa kutakaswa. Number 2, kama uko katika maisha ya ndoa mnaishi wawili, hiyo ni kuoana. Unajua mkiishi wawili mmeoana, mkipendana mmeoana, aliyependa mwingine ni kuoana, mnaonanga tu. Haifai. Haifai, sijui nitaitumiaje ili neno kuzungumza. Kama mnakorofiana na mwanamke akaguza mwili wa mmewe na akavuta, kuvuta, kuvuta hivi mpaka aende kwao, mpaka aende kwao, sababu umekosa makosa makubwa sana. Na sasa mwenye anavimba mwili na kufa ni mke. Anaiva mwili unakuwa yellow. Inaanza hata inaweza chukua hata mwaka moja ama miezi 7 hata mwaka, lakini ilianza tu kukuivisha polepole. Unaanza kuona uko sawa, na hainanga dawa kama imeanza kuwaka. Labda upate wajanja ama uende katika madhabahu ya nabii aliye na maono ya kuondoa. Unajua mimi wanapenda Mungu kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa naona huwa vinasaidia mwanadamu. Kwa hivyo kati ya vitu vinavyosaidia mtu, kimoja chake ni kwamba lazima nikuombee nikijua una shida gani au una jambo gani ambalo wewe unagonjekaje. Ndio naona nachukuanga muda sana nijue wewe umegonjeka aje, ndio nipate kukuombea. Kwa sababu tunakemea mapepo na mapepo hayapo, ni sisi. Unajua si watu wote wanasema kile kitu ambacho kimetendeka. Wao wanasema, nilisema hii ibada ni yetu. Huwa hawasemi, wanaenda tu kanisani, wanasimama na Biblia, wanajililia, wanatoka wanaenda. Nikueleze hivi, kama Hana miaka yote unajua hakuwa ameambia mtumishi wao yeye hana mtoto. Kuna vitu vingine Mungu anangoja utamke na mdomo wako usarende. Na chochote ambacho kinakukula ndani mwako ndicho kinakuumiza, lakini hautaki kutamka na kuacha, so kinazidi kukukula ndani mwako. Mnapatia na biashara kazi nyingi kwa kuficha mambo mengi mkisema ni nabii aone. Wacha nikueleze kitu. Yesu aliona huyu ni kipofu, lakini akamuuliza unataka nikufanyie nini? Ili atamuke na unajua wakati mwingine unaweza ombea mtu mwenye hataki kupona. Hataki.
Hata ukija ukiwa mgonjwa, nitakuuliza unataka ufanyiwe nini? Kwa sababu kuna watu wengine wamekuja lakini si wagonjwa. Mzee mmoja alikuja hapa last year, yeye ni mgonjwa, anaendesha tu, lakini bibi yake akawa mgonjwa ushago. Sasa alipokuja aliketi hapa, nikaona anatoka nje several times, anaenda anarudi, anaenda. Nikamwambia baba, ehe, akasema ni tumbo tu kidogo, nitapoa. Nikamuuliza ungependa Mungu akufanyie nini? Akaniambia ombea bibi yangu nyumbani, ni mgonjwa. Nikamuuliza na wewe? Akasema yangu hii nitapoa, nitapoa. Sikumwombea yeye, niliombea bibi yake. Bibi yake akaponywa. Nikamwambia vile atafanya, na yeye alitoka hapa akaenda kulazwa. Alienda kulazwa kwa hospitali fulani huko sehemu ya Kangemi. Nikatumanisha maji kwa bibi yake akunywe, yeye akakataa kunywa. Wakamwekea maji drop nyingi sana za maji hizi za daktari, wakamwekea zikaingia ndani ya mwili wake. Sababu kama hutaki kunywa maji, Mungu ana njia ya kukulazimishia maji. Ana njia yenye lazima maji ingie ndani ya mwili wako. Kwa hivyo nataka kueleza, usikie neno ambalo nakwambia. Kama ushawahi guza sehemu ya mwili na kuivuta ya mwanaume, alafu mko naye, na kama mliachana usirudiane. Na kama unataka kurudiana, enda waambie wazee au pastor anayeweza kukutakasa. Kuna maombi ya kutakasa. Maombi yote si tu amen. Kama ni amen, mbona kuna deliverance? Mbona kuna maombi ya kuombea deliverance? Mbona kuna maombi ya unaombea mtu, unamwambia kuja upige magoti? Why unachoose mtu kuja upige magoti? Maombi yake ni special. Maombi yake hayafanani na mengine. Kila mtu anaombewa tofauti. Na maombi ya kuomba tu kwa jumla ni kama mvua inanyesha, haijulikani kama inanyesha mahali walilima shamba ama kwa mitaro ama kwa mawe, mvua inanyesha tu. Lakini waliobarikiwa ni wale walioandaa, wamepanda miti, wakapanda mbegu au wakawa wamelima. Kwa hivyo sasa hivi mimi ninawatayarisha kulima na kuendelea. Kwa hivyo kama ushaifanya hivyo ni makosa makubwa sana, na ambapo that's unaona maisha yako yako vile ambavyo yalivyo. Aya, dada, ukiwa na mtu kwa nyumba, girlfriend, boyfriend, whatever, vile mnaitana na kupendana, mmeoana, mnapanga kuona, lakini mnapendana, wakati wowote akiwa kwa nyumba, ukisonga ugali kama Waluhya, ombea ule ugali kimoyomoyo, usisonge ugali na hasira. Ukisema ndani mwako, wacha nikusongee ugali gukule, ni vile tu sina otherwise, huyu mtu ananitesa, na unasonga ugali unapika. Anyway, niko tu hapa kwa sababu ya watoto. Then unamaliza unamwekea kwa meza, atakula, matokeo hamtawaielewana. Umemwingizia spirit, atashinda akigombana, ana roho nzito, maana wewe mwenyewe ndio ulikuwa, badala ya kubariki chakula kimbariki, wewe ulikuwa unalaani chakula. Umelaani chakula, umelaani ndani ya moyo, umelaani chakula ukampa. Huyu mwanaume alikula, matokeo hayatawahi change. Utaona asubuhi mnapigana mpaka dunia ishe. Kwa nini? Unaanza usema unapigwa. Si yeye, wewe ndio uliingiza spirit ya vita ndani mwa chakula alichokula, then akala. Matokeo badala ya yeye kula anone, anakupiga mangumi kwa sababu chakula chako kilikuwa cha kugombana. Hiyo mpaka ujihadhari unaposonga chakula, ugali ama chakula kwa ajili ya familia, mama kiombe. Mama ndio mwenye nyumba, msichana ndio mwenye nyumba, girlfriend yako ndio mwenye nyumba, aombe chakula anapokileta mbele ya meza. Mambo haya yanashinda wengi. Then chakula cha kugombana Kinapatia mume wako nguvu ya kupigana. So mtaishi kwa vita kwa sababu wewe unakaa na magomvi ndani ya moyo wako na itakuletea balaa. Nikaangalia neno lingine nikufundishe, ingawa nitafundisha, Mungu anisaidie nifundishe mambo haya pia. Ukitaka kufukuza bwana wako kwa nyumba, wengi wamefukuza bwana zao pasipo kujua. Kuna nguo zake zinaitwa boxer za ndani za mwanaume, vest ya mwanaume, nguo ya ndani ya mwanaume. Ni makosa wakati ukijipangu, yani uone sio ni mume wangu, umenawa labda na iko hapo, unajipanguzia mikono, unajipanguzia mikono, na ya ndani ndio mbaya sana kujipanguzia. Unapojipanguzia utashangaa, utashangaa sana, utaanza kuona imani imetoka kwako. Hivyo tu, imani inatoka kwako hivyo. Wacha kufua. Nasema kuna imani ya kufua na imani ya kujipanguzia. Unapojipanguza mikono yako umenawa, ni ujipanguze. Nakwambia jaribu leo, unijibu kesho. Imani yake, yani huyu mwanaume imani, hata wewe hutajua. Vest na nguo ya ndani, imani inatoka tu kwako. Sasa unashangaa mume wangu leo mbona anaangalia huko akilala, analala. No, hiyo tu ndio shida. Mpaka wakati Mungu aingilie ndani, aombewe mahali, afunguliwe, utaona sasa hata mwenyewe atakwambia sijui chenye kilikuwa kinanifanya. Lakini umesahau ni wewe ndio ulikuwa umemtesa. Si ati ulifanya ukijua, lakini tu umeshindwa. Zingine tutaongea kesho. Mwanaume unaweza kuta amevimba sehemu ya siri, kuvimba tu, vimba kabisa. Sasa anashindwa ni nini, hawezi vaa nguo ingine mpaka atumie leso, mpaka atumie leso. Nataka kufundisha mengi hutokea kwa wanawake kwa sababu ya kisu. Hii kisu ya kukata tu ugali. Nikufundishe zaidi. Ndio naona katika habari ya watu wengine, ukipatia mtu kisu upande huu wa makali anaweza kupiga kofi mpaka ubadilishe umpe hivi, au uiangalishe chini umpe hivi. Si ati mahali kuna makali. Unajua maana yake? Ni vile hamjui, ni vile haujui, haifai. Wakati huyo mtu ameshtuka na ndani, lazima kuna kitu itaanza ndani ya ushamchawi. Unajua kisu ina chawi? Hii kisu tu unaona ina chawi. Sasa inatokeanga hapa. Wanaume wengi hawaelewi. Hawaelewi. Sijui nitaanza mbingu gani nifungulie ipate kunipa hiyo hekima. Mambo mengine hamuelewi. Inatokana tu kwa kisu, hakuna kitu kingine mpaka aende operation. Maana mke wake ndiye alianza na hakujua amemtesa mume wake pasipo kujua. Mbona haiponi na daktari mpaka isaidiwe ipuliziwe madawa za kienyeji, madawa, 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 madawa. Inaweza hata muua. Ni kisu, hakunanga kitu kingine. Ni kisu. Sijui nitawaambia mambo mangapi mpate kuelewa. Mimi naitwa Nabii Asheri, eh? Kuna mambo nitafundisha vile ambavyo mwanamke akioleka anafaa kuishi na baba mkwe aje na mama mkwe aje, hamjawahi jua. Number 2, mtoto mzaliwa wa kwanza, kama Mungu amekujalia, kuna vile inafaa umtendee kati ya mama mkwe na baba mkwe kama wako hai, na kama hawako dada zake wakiwa.
Nyinyi mnasema nyinyi ni sijui ni Gen Z, hamwezi fanya vitu kama hizo. Then nakwambia kuna mambo ya Biblia. Mkisoma Biblia, shetani hatawaambia vile mnasema. Mtakaa chini mpaka mkute hamwezi acha. Samueli alikuwa mwerevu, alikaa na Eli kujifundisha mambo mengi. Usikae na mchungaji wako pasipo kufundishwa. Sisi tulikaa na shosho wetu. Ikifika saa 1, saa 2, tunaenda tunakaa na shosho jikoni. Shosho atatupa mambo mengi. Atatupa mafumbo, atatupa mifano, atatupa mithali, atatupa hizo zote. Anatueleza tukisikiliza. Tunachukua hii, tunachukua hii, tunachukua hii, unasanya ikusaidie kesho. Kwa hivyo usiende tu kanisani kwa sababu unaenda, maana huna kuka, huna nyanya. Inafaa pasa wako anatengeneza siku, anawakalisha kuwafundisha. Ndio inaitwa Yesu alikuwa anakaa na wanafunzi wake akiwafundisha. Ndio unaona wengine walimuuliza Yesu, kwa nini sisi hatufungi na wanafunzi fulani wanafunga? Hii ilikuwa mjadala wao, wachana nao. Ndio unaona Yesu alitembelea wapi? Alialikwa kule Amali Kana wakati walikuwa wanatengeneza harusi. Yesu alipofika alifanya muujiza tofauti na miujiza za watu wote. Mpaka watu wengi hapo najua walijiuliza, kwani Yesu analewanga? Kwani anaweza ombea maji kwa divai? Kwani yeye anapikanga divai? Yesu huyu anapika divai. Hii ilikuwa mjadala mahali. Kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Usichanganye vitu. That's why alisema divai haichanganyikiwi. Haiwezi changanywa na kitu. Divai haiwezi changanywa na kitu. Haya. Kuna mambo mengi tu. Unajua mwanadada, mimi nafundisha, anaweza fanya mubarikiwe ama mulaaniwe, mkose hata mume wako, mume atafute kazi na akose. Unajua.